Fanyeni chenye mnataka, nimefungua. Mtu ajaribu kukanyanga hapa. Aniambie kama ni kwake. Ama nichukue panga ndio.
Yeah, so guys, we've managed to track penye ndugu yake anakaa so that we now need to go there tuweze kumwangalia. As you can see, camera person unaweza mulika hapa. Unaweza angalia hapa hivi, we've tracked. Umemulika hapa vizuri? We've tracked. Lamo, vipi?
Yes, my guy. Fresh barida.
Leo ndo dere wetu hapa.
Bado mazee. Hey, lakini mzee imekuwa na hectic days, man.
Mazee, eh? Watu wamekuwa hatari hapa hivi, hawataki kusikia.
Ah, but anyways.
Pato, vipi?
Yes. Niko salama. Yeah.
Okay, so actually guys, we managed to track the place ambayo yuko. So nataka tufike huko, though haiko that accurate. It's not that accurate, but tutafuatilia this direction vile inaenda, then we know ako na wapi. So Pato, you said kwamba hii kitu hakuna haja uchukue kwa polisi kuripoti or anything, mama tu tudeal na sisi peke yetu.
Yes. To deal kwanza na sisi peke yetu mpaka dakika ya mwisho nione ni aje nafikia, kwa sababu sijafika ile point ya kusema naita polisi, kwa sababu bado sijafika kwa nyumba, sijafanya nini nikajua nini kinaendelea. So ndio maana kwanza nataka nipiganie huku kwanza, nione nimefika wapi kwanza.
Yes.
Yeah.
Yeah, so guys, Pato, I think kama hujawatch the previous episodes, tafadhali pitia. And pitia those episodes, you'll know what happened. Pato alitoka UK, kakake sasa amekatalia vitu zake kabisa. Hataki kumpa vitu zake. Hataki kumpa vitu zake. So we have to go tupate ako wapi because Pato, unasema kwamba this location inakupeleka mahali pa shamba yako na pa nyumba yako ilipo.
Yes. Yeah, yanipeleka kabisa.
Imagine guys, we've traveled all the way kutoka Nairobi hadi Ushago. Just imagine kwenda kufuatilia kujua ukweli. So this guy direction yake inatuonyesha penye yako ni sehemu ya Pato aliponunua. So tunashindwa kuelewa what's going on. Nini kinaendelea? Tumeshindwa kuelewa kabisa nini kinaendelea. Lamonike.
Yes, my guy.
Hapo unaona kuna vipi sasa hapa hivi?
We, mi naona mazee ni very hectic na stressful, lakini unajua mimi by the way Levyne nakuaminia sana. That's why mimi naona ni vizuri tuzidi kupambana, bro.
Leo kaka, leo tukipigwa tunapigwa pamoja kaka.
Tumepigwa sana, tushazoea.
Eh? Unajua kwa watu wanauliza wakisema Levyne hii kazi simwachane nayo, umepigwa sana achana nayo.
Tushazoea, bro.
Unajua tuwezi achana, ndio kazi tunafanya.
Ai bro, unajua huwezi acha kazi ambayo ni kama ni kitu ambacho Mungu amekupa ufanye.
Si ndio?
So utaachaje? Kama pastor mwenyewe huwa anapitia changamoto bado anazidi kupambana. So it's like this pia tumepewa hiki kibali na lazima tuweze kupambana kabisa.
Si ndio?
Na by the way msisahau kuniambia direction tunaenda, bro.
Eh?
Msisahau kuniambia direction.
Pato, wewe unatuelekeza.
Tunaenda, hatujapita hatujafika mahali.
Eh.
Wewe ulikuwa nakwambiaje? Kulingana vile nikumbuka, bado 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 kidogo.
Bado but inasema iko hapa karibu sana.
Karibu tunataka kufika na tuone aje, but ni hizi area tu.
Yaani kaka ulisema huu muda wote imebidi tumechoma mafuta ndio tufika hapo. Hujai kuja uangalie nyumba yako kabisa.
Sasa nimekuwa nje baba, nimekuwa nje na vile nilikuja ikaanza hizo turmoils, hakuna asingepata time ya kuja tena. Vile nimekuwa nje ndio nilikuja nikaanza tu hizi mavurugu zote umeziona na umezifuatilia.
Yes.
Haya, wakati sana naenda kuwa vizuri, huyu jamaa ndio akafanya mbali fanya akanidunga kisu. So imekuwa ni wakati mgumu, lakini sasa inabidi tu tuzoee, yaani inabidi tufaulu vile kuko tu.
Yeah,
Ndio maana napigania mpaka dakika ya mwisho.
imekuwa stressful zaidi.
Yeah.
Imekuwa very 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 stressful. So guys, mimi nilisema kwamba lazima tutafuatilia hadi mwisho. Hakuna cha kuacha eti nini nini, hapana. Tunafuatilia tujue ukweli, tujue everything, tujue kila kitu. So guys, ensure kwamba una subscribe, una like hii video, unaachilia comment yako hapo hivyo. Unaachilia comment so that tunatuambia wewe uko na lipi la kusema, uko na lipi la kutuambia, tufanye nini, tufanye nini so that we know on what to do. Map inasema kwamba tuko karibu sana.
Yeah, tuko around karibu.
Inasema tuko karibu sana.
Kulingana vile map inasema, I think tuko karibu. Acha tuone ni aje.
Inasema tumepita.
Ah, tumepita tena, bro.
Tumepita.
Yes.
Eh?
Inasema tumepita.
Yeah.
Wapi?
Oh, yeah, ni kama tumepita.
Inasema tumepita.
Ni kama tumepita. Ni kama tumepita tu kidogo tu.
Anasema tumepita.
Huh?
Tumepita kidogo tu.
So guys, we need to know the truth, tujue kila kitu. So inasema kwamba tumepotea kidogo. Inasema turn right.
Turn right.
Yeah.
Hapa. Hapa kuna njia kweli, bro?
Pato, kwani umesahau?
Hapana, na hapa ni mbele kidogo.
Hapa kuna njia kweli, bro?
Huh?
Ah, Ni mbele kidogo.
Mbele.
Mbele kidogo tu. I think ni pale.
Wapi?
Pale pale mbele.
We. Jamani, mbona ndugu anaamua kumfanyia hivi ndugu yake?
Wapi hapa?
Yes, inasema ingilia
Hapa?
Utaingilia hapa. Yeah,
hapo.
Hapa?
utaingilia.
Yeah.
Okay.
Yes.
Unajua kuna njia mbili bro, hii ama hiyo.
Ni wapi kaka?
Ni
Eh?
Eh?
hapa hivi.
Hapa ndo kwako?
Na hii nyumba ni hapa, lakini nyumba naona ni kama mtu anakaa na dirisha zimefunguliwa sasa mimi sielewi ya.
Ni hapa?
Bana, watu kama watanipatia pressure kabisa. Sielewi.
Hapa ndo kwako kaka?
Ni hapa hapa hapa, ni hapa. Ni hapa. Sasa sielewi ya kwamba tena kitu kinanishangaza, hii nyumba inafaa ikuwe, ona vitu zimemea mea mpaka hata sielewi kama mtu anakaa hapa.
So tushafika?
Tumefika. Tumefika.
Hey, that seems guys, tukiangalia hapa ni kama there is someone living.
Ni hapa. Oh.
There is someone living here. Mwanzo kume.
Hii ndio bro, nyumba ilikuwa inakuja swimming kweli?
Levyne, hii nyumba mtu anakaa hapa hivi.
Yes?
Oh my God.
Mtu anaishi huko.
Oh, sura ni kama kuna mtu anakaa hapa hivi.
There seems to be someone living, si ndio? Ni hapa?
Hata gate ndio imefunguliwa.
Eh?
Hata gate ndio imefunguliwa. Ni kama kuna mtu anakaa. Ni hapa.
Tuingie ndani bro ama tufanyaje?
Itabidi tuingie ndani.
Tuingie ndani.
Itabidi tuingie ndani.
Tuingie ndani.
Itabidi tuingie ndani bana. Mimi sielewi sasa.
We? Jamani. We? Bro. Unasema ni hapa?
Ni hapa, ni hapa, ni hapa. Ni hapa. Ni hapa. Oi, hapa kama mtu anakaa.
Ni hapa?
Hivi vile bana, watu hao watanipeleka. Watu kama naona wanataka tu kuna kuniua haki. Kanda kufa pressure.
So guys, tumeweza kufika. Eh?
Na kwani hii nini kwa imefunguka hapa mbele ya nyumba yangu?
Gari.
Mkokoteni si gari bana.
Eh?
Hii si gari, hii si gari. Hii gari gani?
Sio gari.
Hii si gari bana.
Kwa hiyo ukiwa huko ulikuwa na gari ama vipi? Uliingia vipi?
Kuna gari nilikuwa nayo nzuri tena hapa, kuna pesa nyingine pia nilituma ukanunua gari nyingine hapo hivyo kwa picha zake. Hii inafanya nini hapa? Hata kama ni kitu ilipakiwa hapa.
Eh? So there seems there's someone here. Hata viatu ziko nje. Odi?
Ona.
Odi?
Ona, ni kama like.
Yes? Ah?
Karibu karibu, nikina mambo vipi?
Ala?
Ni nyinyi tena? Unataka nini?
He?
What do you want?
Levyne, nini naona?
Unataka nini tena? Lakini wewe nimekuonya usikii pia. Unakuja na kamera za nini kwangu wewe?
Huyu kijana shida yake ni nini? Huyu kijana shida yake ni nini?
Unataka nini?
Bro, hii nyumba inakaa nyumba ishio, si nyumba mtu ameishi.
Unajua mimi sasa sielewi.
Unataka nini tena?
Sasa ndio huyo, si ndio anakaa ndani?
Si huyu alikufa. Kwani wewe uko hai tena? Si ushakufa?
Bro, unasema eti kakako ako hai tena. Unamaanisha nini?
Huyu jamaa nishamdunga nikamuua. What is going on? Si nishammaliza.
Hapa si ni nyumba yake?
Kwake wapi hapa? Hapa tunaishi na bibi yangu. Kwani kuna nini tena?
Bro,
Amekuja kusema hii nyumba ni yake. Hii nyumba sio yake au?
bro, bro, bro,
Bro, mbona ukamfanyia ndugu yako hivyo?
Wewe nishaacha huyu kama ashakufa. Nini tena mnataka nyinyi?
bro.
Wewe umerukwa na akili wewe.
Unajua si Levyne, huyu mtu hayuko sawa.
Kwani huko nomo?
Huyu mtu ni kama huu kichwa yake iliharibika, si bure.
Wewe umerukwa na akili wewe. Endeni huko. Kwanza hebu endeni huko.
Bro, hii ndio nyumba ulikuwa unaijenga ulisema?
Ndio hii hata nyumba, hata picha natumia, picha nimetumia zote ni hii.
Ukajenga nini? Ukajenga na nani? Wapi document za hii nyumba nionyeshe kwanza kabisa kama uko na hizo document za hii nyumba.
Nyumba ndio hii. Ndio hii. Hebu fanya hivi.
Bro, kindly
Ziko wapi?
Hebu bro,
behave kindly. Bro, pole.
Nyumba kitu gani?
hebu fanya hivi.
Kwenda huko wewe marehemu.
Bro, yani your brother anakaa UK unakuja kumwambia hivi eti nyumba
Fanya hivi.
Si
Hebu toka hapo.
nini?
anawadanganya ni yeye alijenga hii nyumba. Ndivyo amewaambia.
Hebu toka hapo.
Hii nyumba sio yako. Na hii nyumba sio ya bibi yako. Hii nyumba ni yangu na watoto wangu na bibi yangu.
Bro, what you are doing is not right.
Bibi yako ako wapi?
Kindly kuja, kuja hapa tuongee kindly.
Bibi yangu. Kwani lazima ujue mahali hapo?
Bro, hapa ni kwake.
Unataka kujua kwa nini?
Unajua
Bro, ni ulijenga pesa ulitoa zako ukajenga nyumba?
Pesa ni yangu kujenga nyumba.
Hapo hata mjakuja na mapolisi hapa.
Unajua nini? Huyu kijana hata hapo ndani lazima kusachiwe, sidhani kama huyu jamaa ako sawa.
Unishaacha kama amekufa.
Naona kama sidhani kama ako sawa. Fanya hivi.
Twendeni huko. Twende.
We jipange tu vile utakuja vitu zako utoke.
Bro, tunaweza ingia ndani ya nyumba tuongee?
Unasikia?
Tunaweza ingia ndani ya nyumba tukae tuongee?
Kufanya nini?
Tunaweza ingia, tunataka kuingia ndani ya nyumba bro.
Mnataka nini?
Amefunga.
Unajua?
Bro.
Utakuja kunisumbua hapa kunipotezea muda. Mnataka nini?
Bro, kindly.
Kama nishawashinda, nishawashinda. Nilisema sitaki stori zenu.
Lakini wewe vile unaangalia kijana ako tu sawa. Tangu tu ile siku huyu kijana ako tu sawa. Sio ni kama ako sawa.
Bro, kwani ndugu yako shida yake ni gani?
Mimi sielewi sasa, hata mimi sielewi sasa hivi itabidi kuhusisha hata familia. Juu kwa sababu sasa naona this is my house, this is my house, this is my
This is your house nasema.
Hakuna document hata kuja na mapolisi
compound. Hii ni nyumba yangu.
Sasa bro, then
hapa.
Place nilinunua ni hapa, mahali niliambiwa kujenge ijengwe ni hapa.
simply mtu
Who are you?
Eh?
By the way, nyinyi ni akina nani? Kuja kublame hapa nyumba ni yenu.
Huyu kijana si hayuko sawa. Kijana hayuko sawa, Levyne. Sijui tunaweza fanyaje. Unajua hata sitaki kuingia ndani kwa sababu hata naona kule naweza nikafanya mambo mabaya sana kule ndani, of which na hii condition niko nayo. Tunaweza tukaenda tu alafu tuone ni aje, but hapa ndio kwangu.
bro, don't give up bro.
Hapa ndio kwangu. Hapa ndio kwangu kwa sababu sana shinda nitafanya nini?
Guys, what are we gonna do? Isaac. Isaac.
Unasema aje?
Kindly fungua mlango.
Na nikifungua kwani mlango ni yako?
Fungua mlango.
Haya, nimefungua. Fanyeni chenye mnataka, nimefungua. Mtu ajaribu kukanyanga hapa. Aniambie kama ni kwake. Ama nichukue panga ndio.
Bro, amka. Pole pole bro.